Kikao cha baraza au tuseme ni jukwaa la uongozi, kikao ambacho kinadhaminiwa na kampuni ya Nation Media Group kinafanyika leo, maudhui kuu ikiwa ni swala zima la usafi. Mwenzetu Doreen Majala yuko pale. Doreen, nini kinaendelea kwa sasa?
Naam, shukrani sana mwenzangu Salim na Jen. Moja kwa moja ni kutoka ukumbi wa taifa katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Kama unavyoona basi wageni wamefika hapa, chumba kimejaa hii leo katika awamu ya 10 ya jukwaa la uongozi linalodhaminiwa na shirika la Nation Media Group. Tutakuwa tunaangazia usafi wa mazingira pamoja na utekelezwaji wa sheria zilizopo kuhakikisha tu kwamba Wakenya wanapata huduma bora ikiwemo maji safi, mfumo bora wa maji taka na vile vile pamoja na vyoo visafi. Kumbuka kwamba kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni ama ukipenda WHO inasema kwamba ni asilimia 59 ya Wakenya pekee wana uwezo wa kupata huduma za maji, huku ikisikitisha kwamba ni asilimia 29 pekee ndiyo ina mazingira safi ya vyoo. Je, serikali imefikia wapi katika hatua zake kuhakikisha kwamba hili linafikiwa? Ni mjadala ambao utakuwa unaongozwa na mwenzangu Simriti Vidiadri katika mjadala huu mzima, na vile vile wageni tu nikiwataja hapa ni pamoja na waziri wa maji ambaye amefika hapa tayari katika mjadala huu ambaye ni Simon Chelugui, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Nation Media Group Stephen Gitagama, pamoja na washikadau kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, wawakilishi wao, bila kusahau washikadau kutoka shirika la kutathmini huduma za maji ama ukipenda WASREB, na vile vile kituo cha Afrika kuhusu idadi ya watu na afya. Salim Swaleh. Ni baadhi tu ya mambo ambayo tutakuwa tukiangazia hapa kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi.